Me by that name? Aha, hallelujah. You may take your seats in the presence of God. Amen. Hiyo neno nilitoa kwa Yohana zamani sana. Yesu akamwambia Martha, that is John chapter 7 verse 23. Yesu akamwambia Martha, ndugu yako ataishi tena ama atafufuka tena. Martha akamwambia Yesu, ninajua ndugu yangu atafufuka siku ya ufufuo, siku za mwisho. Yesu akamjibu akamwambia, mimi ndiye ufufuo na mimi ndiye uzima. Aniaminie mimi ajapokufa ataishi, na anayeishi na kuniamini hatakufa kabisa. Akamuuliza, je, wasadiki hayo? Na mimi nakuuliza, na wewe unasadiki hayo? Unasadiki hayo? Basi kama unasadiki hayo, turn to your neighbor, mwambie ishi milele. Ishi milele. Bwana sio sana. Asante sana mzee. Baba yetu, Mungu akubariki sana. Mimi nimekuja nikastuka kabisa kwa yale mambo ambayo Mungu amekusaidia kufanya mahali hapa. Haya ni mambo makubwa sana. Nafikiri ulinoki ukasema utafanya maajabu. Na ninaona maajabu kabisa hapa. Kabisa kabisa kabisa. Last time nilipokuwa hapa kulikuwa na hii. Hii ndio ilikuwa imeanza na tukaionja kidogo. Alafu sasa ikawa ile haijaanza. Kulikuwa na kanjia kadogo tu kakupita hivi. Sasa nimekuja nikakuta imeisha, kisha inatumika, na nikakuta huko nje pia kuna maneno. Jamani, situpigie Bwana makofi kwa kazi nzuri sana hii. When we see new things, we don't take it for granted. This it has taken God, and we bless the Lord for this. Amen. Kwa hivyo tupigie mzee makofi pamoja na timu yake, na tuambieje? Si nimewaambia saa hii, tuambieje? Si useme kwa sauti, tuambieje? Waishi milele. Haya, unaweza kuambia jirani yako tuishi milele na kukaa nje mbele kidogo. Wanaoishi milele ni wale watiifu, wanakaa mbele. Kwa hivyo naomba tu tujaze viti vyote kuanzia hapa twende nyuma, kusije kukawa na gap tafadhali. Naomba kusije kukawa na gap. Naomba twende mbele, tuje mbele. Tuje mbele, itakuwa ni vizuri sana. Yeah, si tuwapigie makofi hao wanatii. Tafadhali ushers, si mnasi hapa kuna officers. Kama utasikia si tutatumia officers kukupanga. Tafadhali tukae mbele. Maana usiposikia kile nimesema nitatuma ofisa aje kwambie tafadhali naomba ukae hapa. Tukae mbele kabisa. Hapa kuna vitu vingine, kuna kimoja, kuna viwili hapo. Push. Najua sasa kuna wengine nao wanakaa wanazuia wengine. Hiyo sasa si tabia nzuri. Kama unajua uko mwisho na hujakaa huko, si you can just okay, kama hapa kuna shida hapa. Yeah, tafadhali. Yes, yeah, kaa hivyo. Sasa wengine kujeni hivi. Kujeni hivi. Unajua sisi ni kondoo. Sisi ni kondoo lazima. Alafu kuna hizi. Si kuna hizi jamani. Ninyi wawili kujeni hapa. Ninyi wawili kujeni hapa. Haya. Alafu hiki kuna hiki na hiki. Tunasemaje? Ama ni malaika wataketi hapa? Namna hiyo. Unajua mimi iko tofauti kidogo na mzee. Mtanipokea hivyo. That's my mentor, by the way, for your information, ni my mentor. Nimekaa chini yake nikajifunza mambo mengi sana chini yake. Hata kama kuniombea wokovu, Lakini Bwana alinipeleka kwake, nikakaa kwake nijifunze mambo mengi sana, na akawa my mentor. Mengi nimejifunza kutoka kwake, hata kuhubiri, mahubiri mengi nikajifunza kutoka kwake, maombi mengi, maombi nimejifunza kutoka kwake, na tabia. Kwa hivyo ukiona nina mess, laumu yule. Yeah. Kwa sababu nimekaa chini yake tangu 1991. 91. Tangu 1991. Sasa ni miaka mingapi? Yeye ndiye amenioza. Yeye ndiye alinipeleka Kilifi. Kule nilijifungia nikiwa naomba kwa siku 21. Tulipatana, huwa akija kuniangalia nikifariki ajue nimefariki, alichukua anipeleke mahali. Ni yeye ndio alijua. Na Mungu aliponizungumzia niende Kilifi nikakataa, nikakosa amani siku ya 12 ya maombi yangu. Kule nilikuwa ndiye alikuja akaniambia, sikiza Mungu. Sikiza Mungu ndio upate amani. Maana mimi nilikuwa nataka kwenda Loitoktok. That was 1991. Naye akaniambia Mungu kama amekuambia enda Kilifi, maana nilitoa Kilifi mara tatu. Na nikasema siwezi kaenda Kilifi. Naenda Loitoktok. Akanisaidia. Hivi mimi ile huduma niko naye ni kwa sababu mzee alinisaidia sana. Ningemess, ningeenda Loitoktok, ningefanya vituko. Ni vizuri kuwa na baba. Ni vizuri kuwa na kiongozi. Kwa hivyo mimi nataka kujivunia yeye na mama. Kiona hivi, eh? Na shukuru kama you don't appreciate them, hiyo ni shauri yako. I do appreciate them so much. So wale ndugu zangu, thank you ndugu zangu kina Wiseman, yeah, thank you, mwisho milele nanyi. Asanteni sana. So mzee aliniambia nikae leo. I was supposed to go back yesterday kwa sababu tumekuja kwa mkutano wa DCC. Tumeitwa na maaskofu Mark Kariuki. Kule mkutano mkubwa sana unaitwa DCC. All regional bishops na apostolic bishops wote walikuwa huko. So tuka attend for 5 days. Nikawa nataka kurudi, akaniambia no, usiende. Weka hapa. Mimi nimekubali. Si nimejifunza kutii. Mbona mmenyamaza namna hii, mnakaa namna gani nyinyi? Bwana asifiwe sana. He? Uliza mwenzako, kwani umeshikwa na baridi? Mimi mtu wa pwani ndio nimezoea baridi. Nimevaa counter suit peke yake. Ninyi mmezoea huku hii life. He? Mwishi milele kwaya. Asante sana. Bwana asifiwe sana. Tena nanyi mmekaa vibaya, naona viti ambavyo viko tupu. Hao hawajaokoka vizuri hao. Mbona kuna viti naona tupu tupu huko? Na nilikuwa nimesema. Eh? Ninyi hamtii. Mbona naona viti hapa tupu tupu hapa? Hatuna ushers. So nimejiuliza, Bwana, ni kitu gani naweza kupatia hawa? Maanake si kila injili inafaa. Si kila neno na fit kwa kila congregation. Bwana akanikumbusha this, because we have two services. Kuna this first service nimekuwa nikifundisha juu ya somo na mzee akaniambia naye alianza, nikajua Mungu amemzungumzia. For the last 3 weeks nimekuwa nikifundisha juu ya faith. Mtu aseme imani. Juu ya faith. Na ninataka ama ningeomba, najua si shida yetu Kenya, ninataka Watanzania wanaomba. Yeah. Hapa ninataka kuamurisha hapa. Ile lugha ya Tanzania nimehubiri kidogo Tanzania ya kuomba. Na waomba tuangalie kwenye kitabu cha Marko sura ya 4. Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35. Ya, Kumbe iko hapa juu. Kuanzia mstari wa 35, hii ni maendeleo, mpaka mstari wa 40. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia ubahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Nataka muangalie hiyo last verse. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Now that's the word. Imani. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu ya kunipatia nafasi kwa ajili ya kusanyiko hili. Nimesimama mbele zao ili nikapate kufundisha na somo ambalo umenipatia juu ya imani. Naomba ukapate kunisaidia kueleza vile inastahili masikioni mwa hawa wapendwa, nao wawezeshe kupokea neno katika mioyo yao ili ikapate kuwasaidia. Nakushukuru kwa sababu utajitolea utukufu katika ibada hii, maana nimeomba katika jina la Yesu. Na mtu aseme amen. Naongea juu ya imani. Faith. Faith. Katika 1 Corinthians chapter 13 the last verse nasema imebaki mambo matatu. Vitu vitatu. Imani. What is the next word? Naomba hawa wanyamaze tu, naomba. Naomba hawa waseme. Imebaki vitu vitatu. Na usilete kidogo, usilete. Nataka kutest kidogo. Kuna vitu vitatu. Kuna nini? Nimewanzishia imani. Upendo, yes. Hiyo ni umepata bwana. Alafu ingine? Na tumaini. Na hayo matatu kilichokuu ni nini? Mimi siongei juu ya upendo na siongei juu ya tumaini. Lakini naongea juu ya nini? Imani. Imani. Waibrania sura ya 11 mstari wa 6. Waibrania sura ya 11. Andika mstari wa 6. Maandiko yanasema pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Pasipo imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Kwa sababu wale wanaomjilia Mungu lazima waamini kwamba yeye yupo na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hivyo you cannot be a friend of God without faith. Faith. Nitawashangaza tena. Warumi 13 mstari wa 23. Hebu nipe hiyo. Warumi sura ya 13 mstari wa 23. Hebu angalia hiyo. Hiyo sasa itawa blow your minds. Inasemaje? Hebu nipatie hapo, inasema Warumi. Tumesema katika Waebrania pasipo imani hatuwezi tukampendeza nani? Mungu.
Kwa hivyo ikiwa wewe hauna imani, huwezi ukapendeza Mungu. Lazima uwe na imani ndio uwe rafiki ya Mungu. Lazima uwe na imani ndio utembee pamoja na Mungu. Alafu anasema there the throat is an open tomb. Nimesema 13:23. Pole, huko nipata vizuri. Romans 13:23 inasemaje? Eh? Ah? Ah. Kwa nini kitabu gani nimesema hapa? Kwa nini nimesema kitabu gani? Iko pole pole. Sio na haraka. Ni 14, si 13. Nimesema 13. Na mwandishi akanipatia 3. Ni 14:23. Nasema nini? Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani. Unaona hiyo? Hakula hata kula. Tabia mwenzako hata kula unakula kwa imani. Hata kula ukila sima, ukila githeri, ukila chapati, ukila mboga, kila kitu unakula kwa. Kwa hivyo hata kula unakula kwa imani. Unaona maneno hii? Hata kunywa chai unakunywa kwa kila kitu unafanya kwa imani. Alafu neno nasemaje? Na kila tendo lisilotoka katika imani jaza. Kwani hujui kusoma? Hii ni Mutunga hii. Nauliza, hii ni Mutunga ama ni neno la Mungu? Kila tendo unalotenda lisilotokana na imani ni nini? Umewahi kuwa serious namna hiyo? Ukiamuka bila imani, dhambi. Ukicheka bila imani ni dhambi. Ukitembea bila imani ni dhambi. Hii maneno ni namna gani bwana? Hata kuketi hivi bila nini? Imani nini? Ninyi mkiimba bila imani pale nyote ni dhambi. Kila tendo, hamjawahi kujua hivyo. Kila tendo ukifanya bila imani ni nini? So how many sinners do you have here? I'm asking you, how many sinners do you have in this house? Kwa sababu wengi tunafanya mambo bila nini? Imani. It is as serious as that. Na ndio unaona Waebrania 11 mstari wa 6 unasema pasipo imani hatuwezi tukampendeza nani? Mungu. Hatuwezi tukampendeza Mungu pasipo imani. So faith ndio lifestyle ya Mkristo. Andika hiyo. Faith is the lifestyle of a Christian. Faith is the lifestyle of a Christian. Abraham aliitwa rafiki ya Mungu kwa sababu ya imani, alimwamini Mungu. Akaitwa rafiki. If you want to be a friend of God, kuwa mtu wa imani. Kuwa mtu wa imani. Kuwa mtu wa imani. Kinyume na imani ni doubt. Doubt. Kinyume cha imani ni nini? Doubt. Shaka. Na hapo ndio unaona wandugu hapa na wandugu, hakuna wadada kwa hiyo mashua. Maana Yesu na wanafunzi wake hapo alisimama akawakemea. Kwa sababu gani? Aliwauliza, imani yenu iko wapi?
Mbona mliona shaka? Kile kitabu tumesoma pale. Mbona mliona shaka? Kwa nini hamkuamini? Mliona shaka. Yesu hakuwa na shaka. Yesu alijua. Nauliza, Yesu hakujua kuna mawimbi? Si hiyo bahari si anajua ina mawimbi? Mbona Yesu hakuwa na shida katika kile kilifanya watu wapige makelele na nduru? Professional fishermen. Na mnajua ya kwamba wanajua bahari. Hao jamani mabaharia. Wanajua. Wao walikuwa wanapiga kelele. Bwana, tunaangamia. Tunakwisha. Tunazama maji. Walikuwa wanaogopa. Yet Yesu alikuwa ndani amelala usingizi. In fact, ukimuuliza, mbona ujali? Bwana, ujali? Ujali? Maana wewe unalala na si kuzuri. Tumejaribu, tumeshindwa na wewe umelala. Ujali. Yesu aliposimama, alipoamuka, alifanya nini? Naomba mniambie alifanya nini? Am I speaking alone here? Kwani hii Biblia una Bible wewe? Alifanya nini alipoamuka kutoka usingizi? What did he do? Mnaangalia pale, lakini ninyi hamjui. Hebu usilete karibu, nataka hao waniambie, usilete haraka. Yesu, kwani umeleta? Nataka mniambie. Yesu aliposimama, alipoamuka alifanya nini? Alikemea nini? Na upepo. Alizungumza na bahari na upepo, akawaambiaje? Tulieni. Alafu ikatulia. Kwa hivyo ambia mwenzako bahari ina masikio. Ambia bahari ina nini? Na masikio. Na upepo pia una nini? Una masikio. Kwa hivyo Yesu aliongea na bahari na kwa imani akajua wanasikia. Yeah. Aliongea na ile tatizo ambayo ilikuwa inawasumbua. Kwa sababu ilikuwa inawasumbua, akaongea nayo akasema kuwe shwari. Na baada ya kuwa shwari, akawarejelea wanafunzi wake. Akawauliza nini? Aliwauliza nini? Mbona hamna nini? Imani. Maana shida yao ile ilisababisha walie. Shida iliyosababisha wapige kelele. Shida iliyosababisha wanduru ni ukosefu wa nini? Kwa imani. That has always been our problem, ladies and gentlemen. Let me tell you, lack of faith is what is causing Christianity world to make noise. Kwa sababu ya hali ile iliko. Hali si nzuri hata Kenya. Sasa dunia inalia na sisi tumeungana na dunia tunapiga kelele. Maisha magumu. Bei ziko juu. Hali ngumu hii. Kutaendaje? Tutasurvive kweli? Tutasomesha watoto namna gani? Tutalipia watoto shule namna gani? Nyumba tutalipaje rent? Hiyo ndio kelele tunapiga. Hata ukiwa hapa nauliza sasa, hiyo nyumba nitalipaje? Hii sasa kutaendaje? Najua tuko hapa lakini bado mawazo yako wapi? Shida kubwa hapa tulionayo ni nini? Sema. Hiyo ndio tatizo. And God has instructed me to talk along those lines. Hiyo ndio kitu inasumbua watu. Faith. Madam, how are you? Na umeona shida yako? Shida yako ni kukosa imani? Hiyo ndio tatizo. Huo ndio ugonjwa unasumbua watu. Watu hapa ni wagonjwa, including yourself. Ugonjwa wa nini? Ukosefu wa imani.
John 20. Tuangalie John 20. Is it verse 20, 35 or 25? Hebu tuangalie hapo juu ya Thomas. Juu ya Thomas. Hebu nipatie Tomaso. Yesu ametembelea wanafunzi wake. Ametembelea. By the way, Bishop, I'm supposed to be through saa ngapi? Sije nikapitisha. Niko na masaa. Saa hii nimebaki saa ngapi? We, I'm still with you, ladies and gentlemen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko hapa sawa. 40 minutes ikifika, wewe una time. Wewe fanya hivi nijue imefika. Nitakuwa nakuangalia. Bwana asifiwe sana. Amen. Haya, tuangalie maandiko yanasema, basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mikono yangu katika ubavu wake, mimi sitasadiki hata kidogo. Who is saying this? An apostle. Thomas ndiye anasema hivyo. Anasema, ladies and gentlemen, listen to me. Huyu bwana amekosa ibada. Kuna Wakristo na tabia Thomas. Hawakujaji ibada kila Jumapili. Hata shirika za katikati ya wiki wana skip. Huyu bwana alikuwa na ugonjwa wa kila ibada hajaji. Anaweza kuja hii na ile nyingine hii na mbili akaskip ala hii nyingine. Am I not talking about you? Ask your neighbor, isn't the pastor talking about you? Eh? Mimi nauliza, si ni ukweli? I'm talking about some of you hapa. Hawakujagi kwa ibada kila wakati. Did you know ukikosa ibada umekosa baraka? Maana vile Mungu ametembea siku hiyo sivyo atakavyotembea siku ile nyingine. Leo ni siku special. Bwana atatembea leo na kesho atatembea vingine. Kwa hivyo ukikosa ibada umekosa zile baraka ambazo zimekuwa za siku hiyo. Yeah. Ambia jirani yako na kuombea hii tabia ya Thomas iishi ndani yako. Help me speak to your neighbor. Na kuombea hii tabia ya Tomaso ikuache. Sema katika jina la Yesu. Hii tabia si nzuri. Sema si tabia nzuri. Na kuna wengine wana tabia ya mke wa nani? Mke wa nani? Mke wa Anania, wakuja ibada kuchelewa. Unakuja kwa ibada lakini unakuja kuchelewa. Hiyo ni tabia nyingine. Mwambie mwenzako hii pia ni tabia. Hiyo tabia ikome kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kama una tabia ya Thomas na tabia ya mke wa Anania, unahitaji deliverance. Amen? Maana hiyo tabia haipana nzuri. Unachelewa, unakuja wakati wengine wamesifu, wamemaliza, unakuja kupata neno, kuitaka, unaenda. Hiyo tabia mbaya. I'm speaking to you. Panda tabia nzuri hiyo. Tabia mbaya. Tabia mbaya. Ukija kama umeamua kuja kwa ibada ya kwanza, kuja kabla ya 15 minutes. Ndio unakuwa unaanza na wenzako na unamaliza na wenzako. Yeah, hiyo ndio tabia nzuri. Hiyo ndio tabia ya Yesu, ya Kiyesu. Hii ndio Kiyesu, Yesu. Kwa hivyo tabia ya mke wa Anania na ya Tomaso tuachane nayo. Haya, sasa alipokuwa amekosa, while you are away, this is what happened. Wanafunzi wanaripoti sasa kwake, Yesu ametutembelea Bwana.
Nani? Yesu. How? How? Where? When? Ametutembelea. Na kisha akasema amani iwe na sisi. Na akatuonesha kila kitu na tukajua ni yeye. Hata tukakula na yeye. Sasa ninyi mnameza. Ninyi mnacheza ninyi. Siwezi nikawaamini mimi hata kidogo. Yesu. Na ninajua tulimzika na nikashuhudia kabisa mazishi yake. Hakuna kitu kama hicho. Na ni mtume. One of the apostles, Thenashara. Ndio tuna ile story ya doubting Thomas iko mpaka leo. Haya sasa amekataa. The following service, Tomaso sasa akawa amehudhuria ibada. Alipokuwa amehudhuria ibada, Yesu naye akajitokeza. Hebu tuendelee pale tuone what is happening here, ladies and gentlemen. Nilete, nipatie. Nasemaje? What is happening here? Come on. Aha. Basi wanafunzi wengine wakamwambia tumemuona. Hizi tumemaliza. Tuende mstari wa ngapi? Wa 26. Nasema basi baada ya siku 8 mwanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Hizo ni salamu, na mimi nasema amani iwe kwenu. Hizo ni salamu za Kijewish, yani za kibiblia. Amani iwe nanyi, peace be with you. Alafu 27 inasemaje? Anasema kisha akamwambia Tomaso. Business ya Yesu ilikuwa ni Tomaso. Hata kuja kwa ibada hii ilikuwa ni kukomesha hii maneno, hii tabia ya Tomaso. Yeah. Na naamini Yesu amekuja kukomesha tabia ya wengine hapa kabisa, ya doubt, doubting, doubting. Ndio maana Mungu akazungumza na mzee, nichelewe, nikawie, ili niweze kuongea na wewe. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Look at that one. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana, Bwana wangu na Mungu wangu. Hivi ni kupiga analia. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Blessed are those who do not see and yet they believe. Yesu anakemea and believe. Shaka. Sema shaka. Sema shaka. Yesu hapa anakemea shaka. Ule ugonjwa wa Wakristo. Kuna shaka. Yeah. Sema shaka. Kiingereza inaitwa nini? Doubt. Kikwenu inaitwa nini? Inaitwa nini Kiluhya? Uwengana. Kikwenu inaitwa nini? Uwengana. Ni hiyo hiyo. Kikwenu? Hapa ninataka kujua wale wa town na wale wanajua mambo ya nyumbani. Kikwenu nini? Wengana. Wewe umesahau? Haya, hebu ukotoamini. Hii nitauliza lugha gani? Alafu kwethwa naanzika. Kumbe ni huko. Jitayarishe maana nakuja kwako. Kukeye. Kokeye. Hiyo na wewe huyu ajui. Ai. Kwithwa naanzika. Na wewe? Hawa ni watauni hawa. Hawajui.
Gaja.
Ganja.
Shaka.
Shaka. Hey.
Shaka.
Shaka. Shaka. Ninyi ni Waswahili?
Shaka.
Shaka. Kwani ni Waswahili Kiswahili? Wewe hapana jua. Imani kikwenu ni come on. Come on somebody. Ni nini? Ah, nimekuja. Imani kikwenu ni nini?
Sijui.
Ni nini? Madam?
Ketomchi.
Kitomche.
Ketomchi.
Kitomche. Alafu shaka.
Shaka.
Hiyo kinyume ya hiyo sasa. Lugha ni kali.
Kian. Kian.
Kian. Sasa tuko kwenye somo la imani. Mbona uliona shaka? Kile kilikuwa nasababisha wanafunzi wapige kelele ni upungufu wa nini? Wa imani. Shaka. Yakobo anatuambia katika sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 kuanzia wa 5, aliye na shaka, mtu wa shaka asiamini, inasema usifikirie kwamba unaweza kupewa chochote, kwa sababu mtu wa shaka ni kama a double minded person. A double minded person ni mtu ana kuwili. Usifikirie Mungu atakupa chochote. Na that is the reason why you are not getting it. Umekuwa ukiomba na upate kwa sababu ya shaka. Umekaa hapa kama msichana kwa miaka mingi. Mungu angekupatia ndugu kitambo sana, lakini shaka. Shaka. Kwa shaka. Shaka ndio hiyo imesumbua. Hujapata uponyaji kwa sababu hiyo shaka. Mungu anataka kufanya kitu lakini unatia shaka, Mungu ana withdraw mikono yake. Anataka kufanya kitu. Hakuna kitu Mungu hawezi kufanya. Anasema katika Yeremia, anasema mimi ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote nisiloweza kufanya? Lakini umeona shaka na unabaki na shida zako. As Christians hatustahili kuwa na shaka. Juzi nimekuwa nikiomba. Mimi nakuwa ni chairman wa ushirika mwingine unaitwa MEPA. MEPA ni Malindi Ecumenical Pastors Association. It's a very big ushirika. Very big one. Tuna draw watu hata Kilifi. Ushirika mkubwa kuliko zile zingine. Na hatukuanza kitambo, unakuwa sana. Maana Mungu aliniambia nikuze, niupeleke na principles za All Church. Na sikujua kama Mungu anapenda mambo hayo. Umekuwa mkubwa. Sasa kuna mama mmoja wa mchungaji amekuwa, kuna kitu kilimea kwa hiki kidole cha gumba cha right. Hiki kikamea na kikaendelea kumea mpaka hapa. Mama halali uchungu. Akaenda kwa hospitali, akaambiwa lazima tutoe nyama tuiende kapimwe. Na wakafanya hivyo, iende kapimwe. Na matukio yake utakuja tutakupatia tarehe 25, ilikuwa ni mwezi wa pili, 25 mwezi wa pili mwaka huu. Sasa ikawa halali. Ai, anarudi kwa hospitali tena anapewa madawa ya maumivu. Ngojea majibu yake. Obviously, si kila mtu alikuwa anajua ni nini. Ha? Halali. So kwa sababu ni one of our pastor's wife, tukasema as MEPA tutaenda kuomba. Tukaenda kwao. Nikawaambia members wa MEPA tutaenda kumpa huyo mama. Tukaenda, kitu kimemea kikubwa. Kaenda. Tulipofika pale tukafanya ibada, tukamaliza. Sema kabla tujakula nataka tumuombee huyu mama. Nikasema walio na imani, kwa sababu ulikuwa unaangalia unatishika, unastuka.
Walio na imani kwa kuja hapa, kashika kidole cha huyo mama cha gumba, shika kitu kimemea kiku, sema aliye na imani akuje. Hata mke wangu aliogopa, imani ilipungua. Ni mmoja niliona amesogea, lakini hakugusa hicho kidole. Kwa naangalia kando. Nikakiinua nikasema, Mungu, haijalishi daktari amesema nini, haijalishi hii ni nini, hata kama tunaweza kuwa tunawasa, lakini sasa nasimama kwa imani kama mtumishi wako, ninaamurisha hiki kitu kikatike na kipotee kabisa katika jina la Yesu. Amen. Sikusikia vitu, niliomba tu. Na hiyo imani, you don't feel faith. Unasema nilipokuwa naomba nikisikia nini? Hiyo si imani. You don't feel what? Faith. Faith is faith. Unasema sikusikia. Hapana. Sisi hatutembeagi na feelings. Mom, there is a great difference between feelings and faith. Tell your neighbor, faith is not feeling. Sababu kuna wakati unaweza kuwa you don't feel. Sasa ndio una faith. I never felt it. Niliomba kwa imani. Nikamwambia mama, I told this lady. Nikamwambia mama, ikipotea utajua ikikatika. Asante. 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 Tukaletewa chai tukakunywa. Kesho yake kitu kama saa 4 za asubuhi niliona simu ya mume wake. Wananiita Bishop. Bwana asifiwe sana. Watu tunasemaga hishmelele, hishmelele. Mama na ushuhuda. Kanipa mama. Bishop, mimi ninasikia kulia. Ni nini shida? Kwa nini mizidi? Kile kitu ulikemea jana kimekatika. Na sijui kimekatikia wapi, nimejaribu kutafuta, sikioni. Na hivi ni kama huyo mama ukikuja, Bishop ukija huko huwezi kutrace hata kitu hapo. Kwisha alienda kwa daktari akasema, kwani what happened? What happened? He said, I was prayed for. Hii naye akaambiwa hii mambo ya Mungu naye ni makubwa. Hai, basi hakuna geni rudi. Pigieni Bwana makofi jamani. My friend, faith is not feeling. Ishibelele. Faith si vile unasikiaga unaruka. Unaruka. But amen, you don't feel anything. Faith is believing in God. What is faith? Hebrews chapter 11, verses 1. Hebrews, what is faith? Faith. Sema faith ni nini? Sinipati hapa. Faith is having confidence of things not seen. It is having assurance. Faith ni kuwa na hakika na mambo ambayo hayaonekani. Na pia ni evidence ya things not seen. Hebu ni basi imani ni kuwa na hakika ya mambo ya tarajiwayo. That was the word I was looking for. Mambo hoped. Sasa tunaweza kuchanganya ile tumaini. Tumaini ndio mambo yanayotarajiwa. Mkikumbuka tulianza na nini? 1 Corinthians 13:13. Kuna hayo mambo mangapi ya ambayo yamebaki? Imani, tumaini na upendo. Umesikia? Sasa hapa hakutarajiwa, mambo yanayotarajiwa ndio tunaita hope. Hope. Imani ni kuwa na hakika na mambo yanayotarajiwa, mambo unayo expect. What are you expecting? Alafu ni bayana, ni evidence Bayana, hii neno ni vocabulary ya Kiswahili, ni evidence. It is evidence of things not seen. Hapa kuna judge, kuna lawyer hapa. Do you have a judge, lawyer? Huh? Haujakuja. Roticha yuko? Hajakuja. Kama kuna watu wana shida na imani, ni watu wanaitwa lawyers na watu wanaitwa magistrates na judges na madaktari. Hiyo timu na waombea Mungu wasaidie, maana shida yao ni shaka. Wao wanapenda kuitisha evidence. Ulimshika na jembe, iko wapi? Ishoka ndio hii, iko hapa. Ndio alikatia huyu mtu nayo. Alikata wapi? Aliwekelea hapa. Okay. Daktari amethibitisha kwamba alikata kabisa, na hiyo evidence mikokotini. Si ni hivyo? Ripoti ya daktari iko. My friend, utaenda jela. Ukiona judge anaandika sasa pale ama magistrate na evidence ndio hiyo, unaenda. Lakini mtu shahidi asimame anasema nilisikia. Ulisikia? What did you say? Nilisikia. Hawapendi kitu cha kusikia. Wanaona kitu uliona na ukafanya nini? Ukagusa kitu tangible. Sasa hiyo ndio shida yetu sasa hapa. Faith is not that. Faith is having assurance of things hoped for. Una hakika kabisa. Yes. Yeah. Kama vile ilikuwa na hakika kwamba huyu mama hicho kidole kitafanya nini? Na ikikatika hatajua. Nilimwambia. Sijui niwekeje ndio muelewe. Ili kitendo kikapate kuwa actualized. I want you to listen to this. Anything to be actualized, yani kitendeke, lazima kwanza usikie neno. Usikie nini? Neno. Hiyo neno ndio ina build your faith. Romans chapter 10 verse 17. Romans chapter 10 verse 17. Maandiko yanasema faith comes by hearing. Hearing. Hivi mnasikia, mnapata imani. Faith comes by hearing. Ili kuna three steps. Three steps for your faith to be actualized. First step, you must hear the word. Hear the word. You hear the word. Secondly, baada ya kusikia neno, you must confess the word. Ukiri hiyo neno. Ukiri. You confess it. You talk about it. Hey, mimi mwaka huu nitaolewa. Na nitaolewa mwezi wa 11 tarehe, mnaangalia kwa diary. Tarehe hiyo Jumamosi ya wiki ya mwisho ya Novemba ni lini? Oh, December, zinakuwaga December sana. Lakini unasema wiki ya kwanza, Saturday ya kwanza ya December, tarehe gani? Hiyo Saturday itakuwa ni tarehe gani? Hamjaona? December ile first Saturday. Nini? Nani amepata? Ni tarehe gani? Tarehe 7. Good. Mimi nitaolewa tarehe 7 mwezi wa 12, siku ya Jumamosi saa 4. Harusi yangu itaanza hapo. Nasema hey, hey. Na uiseme. Si neno imekuja imani. Step number 1, you hear the word. Then you confess the word. Confess the word. Talk about it.
Hiyo ndio kitu ambacho sasa inakaa kama kimekufanyia unoki. Hapa nati hazishiki. Ukianza kuongea ni tarehe 7, obviously watu wasema ni yupi ndugu anakuoa? Hey, usimwambie jina. Usimwambie jina, mwambie nitakwambia baadaye. Nitakwambia baadaye. Na uende kwa pastor. Mwambie pastor, tafadhali tarehe 7 mwezi wa 12 kusiwe na harusi nyingine, itakuwa ni yangu. Hiyo harusi itakuwa ni yangu. Pastor akamwambia, mpata mtu, mwambie nitakuletea huyo mtu pastor. Nitakuletea. Nitakuletea kabisa. Nunuki, usimame hapo kwa hiyo neno. Nisimama kwa hiyo neno. Yeah, tarehe 7 mwezi wa 12 siku ya Jumamosi. Yeah, hiyo siku nitaolewa. Nitaolewa. Amen. Nitaolewa. Don't waver. Don't shake. Don't allow doubt. Simama hapo hapo. Yeah, nonoki na hapo hapo hapo. Hapo. Kwa hakika kama aishivyo Mungu. Ile step ya tatu ni ya Mungu sasa. Actualize it. Actualization ni ya Mungu. Ukisimama na step number 1 and 2, ile ya Mungu ndio ya tatu. Mungu can never ashame you. God can't. Nataka nikwambie. Maana Mungu, pastor aliambia mke wake, mama, weka sufuria jikoni upike sima. Unasikia hii maneno? Weka. Maana aliomba Mungu, Mungu akamwambia, kwa nini unajisumbua? Si waambie mke wako aweke sufuria jikoni apike sima. Na hivyo anapika sima, hakuna unga, hakuna mboga, ni moto tu ndio huko. Mama, maji alikuwa. Akachukua sufuria. Akasema unga iko hapo, umetumana. Anasema mama, si nimekuambia weka sufuria jikoni. Mama akafikiria baba ametuma, amepigia mtu simu alete nini? Unga. So ye mama akaweka sufuria kubwa, maana yake watoto walikuwa wamelala njaa siku hiyo, wameshinda njaa, akasema nataka washibe. Haya, watoto nao wakaweka moto mwingi ndio ichemuka vizuri haraka. Mama akatuma mtoto akamwambia, enda kaambie dadi maji yamechemka. Mtoto alipokuja kwa dadi akamwambia maji yamechemka, akamwambia enda mwambie mama aanze kuosha osha vyombo. Yeah, aoshe vyombo. Yeah. Akamwambia mama ameshaosha vyombo kitambo. Oh, basi sawa. Aende asubiri saa hii naleta. Pastor akasimama. Si amesema kwa imani. Pastor akasimama, mwambie Bwana, I heard your word. Na mimi nime confess. Sasa hii ni nini? Aliposimama kukaingia mtu kwa geti. Na kikapu. Amebeba vitu kwa kikapu. Akamwambia karibu. Huyu mtoto alikuwa hajaenda. Mwambie enda waambie mamako aje apokee mgeni. Mama akatoka, kumbe ile mtu ametumwa na dadi amefika. Ametumwa lini? Ametumwa lini wewe? Akachukua mizigo, akaingia ndani. Akachukua akakuta unga kilo 2 ya sima, unga kilo 2 ya chapati, nini kilo mbili mbili, mafuta ya uto kilo 2, sukari kilo 2, nyama kilo 2, kila kitu kilo mbili mbili mbili. Yes, hata nyama kilo 2. Haya. Kisha alipofikisha akamwambia mimi sikae. Mama akamwambia hai kaa bwana, ndio tupike nini? Nasema sikae, nifanye kutumwa. Ha? Pastor akawa pale akamwambia mwache aende, mwache aende. Sasa si amefanya kutumwa. Akasema na unatuma mtu mgeni na unamwacha tena na njaa. Aende. Ni mama huyo. Pastor anaona maajabu. Yule mtu hakuwa mtu, alikuwa ni malaika. Ndugu yangu, hakuwa mtu, alikuwa ni nani? Malaika. Amekuja na amekuja in the form of a lady. Hakuwa ni mwanaume, a lady. Wakati ambapo Amini neno, you confess the word, then the third thing God will actualize. Piga Bwana makofi. God will actualize it. God shall actualize it. Jana nilikuwa naangalia kwa television. Pastor Bishop alikuwa tunaangalia juu ya AA Allen. Vile mtu aliletwa tumbo limejaa kansa, hata hakuna kitu cha kupita. Pastor anafanya vituko vyake pale, anakuja ni kujenga imani ya watu tu. Hata kujenga yake. Hata kujenga yake. Kwa sababu Mungu anafanya kitu. Did you know kwamba kansa imekula na hakuna kitu kinaweza kuingia? Alikuwa amekaa miezi 6 weeks. 6 weeks hajaunda, na madaktari wamesema he will starve to death. Hakuna kitu cha kula. Hata kuna kitu tunaweza kufanya. I'm talking about faith. Faith. Baada ya kwenda pale na kumuombea, na akashika kichwa nikamwambia we. Akamwambia sema, sema. Utatoka hapa? Natoka hapa. Unatoka. Mama umeleta sapa, umeleta dina kwa ajili ya huyu. Anaongea mambo, ni kuongea confession. You have to confess faith. You have to confess it. You ukiri. Kile kinakusababisha kitendo hakitendeki kwa sababu unaogopa. Nilienda kwa kanisa la Mbega, Bishop. Nikaenda na my wife. That was 94. 1994. I was preaching about the Holy Spirit. Nikasema kabla sijahubiri juu ya Roho Mtakatifu, kwanza nataka watu 10 wakuja hapa. Wakaja watu 10. Hawakujua kwa nini nawaita. Wakaja mchanganyiko ule wa Yesu mwenyewe. Sasa sema mimi sasa hivi nitapuliza kwa hii microphone. Nyote mtaenda chini nyote. Mjue kwamba kuna nguvu ya Mungu. Anasema I confessed, nyote mtaenda chini. Nyote mtaenda. Na wengine mtafly na mtabebwa. Dada mmoja akasema, urongo, siwezi kaenda chini mimi. Hiyo no urongo. Kakaa hivi vizuri. Sema asante Bwana kwa hili neno, because I talked about it. 9 chini. Huyu akaba. Anasema no, I can't. Mimi nikaachana na hiyo, sikuwa nashughulika na. Si nimesema 10. Huyu wa 10 ndio alifly ile flying yenyewe. Kile kilimuinua akapelekwa. Mimi hata niliona maajabu. Watu wakasema kwisha, amekufa. Amekufa. Maana she flew. Ili neno la Mungu lifanye nini? When you speak it by faith, God will actualize it. Time yangu imeisha. Bado. I'm with you forever. Ibaki ngapi? 7. 7 levels of faith. Unaona? Ninataka kuwapatia 7 levels. Lakini kabla sijasema hiyo 7 levels, nasema we live by faith. The Bible says, my righteous shall live by faith. And if he doubts or she doubts, I have no pleasure with him. Habakkuk chapter 2 verse 4. Habakkuk chapter 2 verse 4. Andika hiyo. Romans chapter 1 verse 17. Romans chapter 1 verse 17. Hebrews, Galatians chapter 3 verse 11. Galatians chapter 3 verse 11. And the last but not least, Hebrews chapter 10 verse 38. Hebrews chapter 10 verse 38. If God says, ana backup ya 4 witnesses, neno unasema my righteous shall live by faith.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa nini tunaona shaka? Kwa nini tunalalamika? Kwa nini tunanung'unika? Kwa nini? We should not. Hatuishi by sight. We don't walk by sight. We walk by faith. We don't live by sight. We live by faith. Tell your neighbor, right, the righteous will live by faith. Tunastahili kuwa na kila kitu by faith. Nunua ploti leo, nunua ploti mwaka huu na uijenge kwa imani. Umesikia kile nimesema? Kwa nini unasumbuliwa na hiyo tatizo? Si huyo mtoto atasoma. Kwa nini uanze kunungunika, uanze pressure, ianze vidonda vya tumboni kianze kupandisha? Nimejifunza. Come on. Kuishi kwa imani na kutembea kwa imani. Come on. Bwana asifiwe sana. Juzi nilikuwa nakuja hapa. Nilikuwa na mambo, tuna plot tunanunua pesa nyingi sana. So tulikaitwa na bishop. Tukaitwa na bishop. Tuje kwa mikutano wa DCC. Mke wangu akasema sasa tumetumia pesa nyingi, utaenda nini? Nikamwambia, utaenda. Kisha sasa ama utaenda kwa basi? Mwambia sitaenda kwa basi. Itanichokesha. Mimi naenda kwa mawingu. Akacheka jamaa dadi nawe. Mwambia mimi nimechoka sana, siwezi kaenda kwa basi. Naenda kwa ndege. Na hii pesa natumia zote hakuna nini, nitaenda. Sasa ikiwa imebaki kesho. Kesho sasa ndio mkutano. Tunastahili kuripoti. Kesho jioni. Dada mmoja. I don't know what you guys get message. Chui chui. Kaingia chui chui. Angalia. Tikiti ya ndege imekuja. Nikaita mama mwambie tikiti ya ndege ndio hii. Hai, imekuja. Akaniangalia akaniambia, hai, nimekuogopa bwana. Wewe mtu wa Mungu hivi na fly. Si utaona saa hii nikikata ndege. Nikapiga simu. Kauliza ndege ni pesa ngapi? Niambie 24,000. Wasema hapana. Angalia ile masaa ya kwenda iingie 20,000. Maana yake si ile ilikuja ni ya ndege na ni 20,000 hapa. Akaangalia hii masaa itaingia. Tuangalie only 400. Nikamwambia hii 400 is not a problem. Haya, tuma. Mama alikuwa ananiangalia kama katuni. Yeah? Return. I confessed it. I said it. Na siogopi nini aibu, aibu ya nini? Say it. Mimi sitaenda na basi mama. Nimechoka, kazi zile nimefanya ni nyingi. Mungu atanitumia tikiti ya ndege kwenda na kurudi. Hai. Na gari yake naye ilikuwa imeisha insurance. Siku hiyo hiyo akaniambia, "Hii dadi, na gari yangu inaisha insurance." Nikamwambia itaingia insurance tu. Lini? Ukiamini wakati wote kuanzia sasa. Akacheka. Leo jana alidrive akaenda nayo. Sababu Mungu alimtumia insurance. Kwa sababu gani? We live by faith. We live by faith. Na usitarajie tu utumie mpaka ya kesho. Hapana. Mungu anakutendea leo ndio muamini kesho. Unasema Bwana nitumia wiki hii, utatumiwa. Kisha utatumiwa kama ni lunch, utatumiwa lunch. Ndio muamini Mungu kwa sapa. Ambia mwenzako hivyo. Amen. Simama, time yangu imeisha. Tusimame. I want us to believe God. Mimi sijui, nataka unoki kwa imani katika jina la Yesu Kristo. I want us to believe God. What do you believe God for? Eh? Nataka ufunike macho yako pale ulipo. I want us to believe God. Kuna vitu ambavyo umekuwa ukitarajia kutazamia Mungu akutendee. And God is going to do it in the name of Jesus Christ.
Ramakata ramamashanda rabakuturuboboyasa. Riba baba baba rabakuturubobo shika ya kanta rababa baba irikaturubobo shaka. Lama kuturubobo rubo shika ya darabakuturubobo. Liba papa papa katurubobo shika. La baba urubo kuturubobo shika ya darabakuru. Najua kuna watu hapa wana matatizo lakini unashindwa itatatulikaje. Tembea kwa imani uja hapa mbele. Tembea kwa imani na ufanye haraka. Sina time yangu imeisha. Ndio nimekuja kunja vitabu. Katika jina la Yesu. Katika jina, tembea kwa imani. Tembea hapa kwa imani katika jina la Yesu. Kurama ya katuru bobo sakayanda rababuri katarama ya katuru bobosu. Unakuja kwa imani na Mungu anakupatia kile ambacho umekuwa ukitarajia. Kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Unatembea kwa imani. Wewe una mahitaji yako, tembea kwa imani. Weka mstari mzuri hapo katika jina la Yesu Kristo. Rebeka ya turububu shanda rababa ya katurububu kutura. La mama mama raba kuturububu rikata rababa yaka. Na imani si lazima uanguke ndio eti umesikia Mungu amejibu. Hapana. Nimesema si feelings. I said the faith is not feelings. Hapana. Nimesema tembea kwa madhabahu kabisa, karibia madhabahu. Karibia. In fact, gusa hiyo, piga magoti, gusa hiyo madhabahu. Kwa wale wako mbele. Gusa hiyo, piga magoti, gusa hiyo madhabahu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bishop, utatembea kwa hao wengine wako huko nyuma, utawekelea mikono. Katika jina la Yesu. Wacha Mungu akuhudumie. We're not praying a long prayer. Hapana. Faith will solve that problem. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu watu wako wana imani. Wamesikia neno la imani na wamekuja ya confess. I want you to confess. Ukiwa umetulia hapo, kile ambacho unakitaka, confess it. Confess it. Ukiwa hapo kwa hiyo madhabahu, ukiwa umesimama, just speak about it. Speak about it. And God will actualize it katika jina la Yesu. God will actualize it in the name of Jesus Christ. God shall actualize it in the name of Jesus Christ. May the Lord do it right now. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Bwana nakutendee kile ambacho umemwamini kwacho. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. May the Lord do it right now. Katika jina la Yesu Kristo. Kurama babaraba kuturu babo shaka ya dara makuturu babo. Riba katoro babo shika ya rabadorobo. Kama nimekugusa na umeguswa, tembea uende nyuma. Uende tu kama umeguswa na pastor, enda, enda, enda katika jina la Yesu. Wabaki wale wengine ambao bado katika jina la Yesu. Huramakatsu. Na wale wengine sogeeni mbele, sogeeni mbele, sogeeni mbele katika jina la Yesu. Roma katara maba, piga magoti kwa hiyo madhabahu. Bwana akutendee. Ukiamini Bwana anakutendea katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. The Lord has heard your cry. Receive that which you desired from the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. The Lord will do it right now. Receive it in the name of Jesus Christ. Rama baba kantara baburi katara. Likatanda baba shakayana. Likatoro boboro bakuyaba. Kura baba. Receive it by faith. Kama umeguswa enda katika jina la Yesu. Kama umeguswa tembea kwa imani. Bwana amekupa. God will surely actualize it. Piga magoti kama uko hapa katika jina la Yesu. The Lord is doing it in the name of the Lord. Rima baba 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 kuturu baba. Bwana kutendee kile ambacho umetamani kutoka kwake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Enda kwa imani, Bwana amekutendea. Rusha lama baba raba kuturu.